Wanabodaboda pamoja na madereva katika kaunti ya Bungoma wamezidi kuibua hisia mseto. Hii ni baada ya mamlaka ya kawi nchini EPRA kutangaza bei mpya ya mafuta. Baadhi yao wameshabikia bei mpya ya mafuta huku wengine wakionekana kutoridhika. Wakiongozwa na Faraji Mundu ambaye ni msimamizi katika sekta ya matatu mjini Bungoma, amepongeza serikali kwa kupunguza bei ya mafuta, kwani angalau madereva wamepata afueni. Vilevile amewashauri madereva katika steni hiyo ya matatu kupunguza bei ya nauli kwa abiria.
Naitwa Lawrence Sifuna, bado nikiwa Bungoma kuzungumzia mambo ya mafuta. Kulingana na mimi, mafuta karibu inarudi mahali penye ilikuwa Ruto akiingia kwa kiti. Kwa sababu Ruto akiingia kwa kiti mafuta ilikuwa 180. Sasa hizi imekuwa 181. Ina maana ya kwamba sasa inarudi mahali penye aliingia akaipata. Na mafuta kushuka haimaanishi kila kitu kimeshuka. Na hii ni mbinu ya kufanya ili watu waanze kumuona ya kwamba Ruto ni mzuri, wampende. Lakini kulingana vile hali iko, hali si nzuri. Number one, spare parts za pikipiki na magari bado ziko juu. Oili ilikuwa 300 akiingia, sasa ni 600. Mambo ya tairi yakiingia ilikuwa 2500 ya juu, sasa ni 4000. Sasa ukienda vitu kwa matuka bado ni bei ya juu. Sasa hatuwezi tukapunguza hali ya transport kwa sababu spare part na chakula ambacho tunatumia ni pesa ya juu. Kwa hivyo mafuta waje ishuke, na mafuta ikishuka ndiposa pia tushukishe bei, vitu kwa matuka zishuke, spare parts zishuke, kila kitu kikirudi chini, hata mteja hatasumbuana na yeye.
Mafuta hata ikishuka kama imepanda, abiria wangu anapanda tu na 300. Sasa hata ukishukisha na shilingi 2 haitusaidii. Kwa sababu hata mafuta ikipanda, abiria wanajuanga tu Busia ni 300. Hajai fikisha ati 350. Sasa sisi tunajua tu kama sisi tunakata tu 300 300 kwenda Busia.
Shughuli za kupunguza mafuta nadhani ni afueni, na tungependa zile bidhaa za kutengeneza gari, spare parts, ziweze kupunguzwa, na sisi kulipisha kisasi, tutawachukua wale maabiri kama mandugu zetu, dada zetu, na tuweze kupunguza nauli.